Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ndio nimetoka safari, sikuwepo tatizo lilipotokea siku 4 zilizopita, lakini nimerejea leo kwa nimekuja mara moja kuona kwanza athari ambazo zimetokea hapa kwenye hili daraja na pia kuna wenzetu ambao wamepoteza maisha, watu wanne. Sasa moja, nimekuja kuona athari, lakini la pili nimekuja kuziona hizo familia ambazo zimepoteza ndugu. Wako wengine ambao wamesafirisha kwenda mbali, lakini wale ambao wako hapa leo tutapata fursa ya kuwaona, tuwape pole, kwa sababu ni janga kubwa kwetu sote sisi kama jamii. Kwa mvua ni baraka, lakini sasa kwetu imeleta maafa. Kwa siku ya leo tumekuja kuwaona hawa wafiwa, lakini pia tutatoa rambirambi yetu. Tumekuja na chakula kidogo, tumekuja na mchele kwa ajili ya hizo familia mbili kilo 100, tumekuja pia na maharage kilo 40 kwa ajili ya hizo familia mbili. Sasa tunataja familia mbili, lakini kuna familia moja ambao watoto wamepotea, wamepotea mama na mtoto. Kwa hiyo kuna familia moja ambayo ina misiba miwili sehemu moja, lakini msiba mmoja wa huyo mtu wa nne yeye amesafiri. Kwa hiyo pengine tutatengeneza utaratibu mzuri wa kuwaona. Lakini mimi nilishatuma wawakilishi, walishakuja kabla ya leo, wameshiriki kwenye hiyo misiba, lakini leo kwa sababu mimi sikuwepo, nimeona nije kwa sababu ya jambo lenyewe namna lilivyotokea. Sio msiba wa kawaida, ni msiba ambao ni ajali mbaya kabisa ambayo imetupata kwenye hii kata yetu ya Tembela na Mwasanga. Na pia hili daraja limekata mawasiliano, kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi sana sana. Naona hata sisi tumeweza kuvuka hapo, lakini naona kazi ilifanyika vizuri jana na juzi, wamepanga mawe ili watu angalau waweze kupita kwa mguu. Kwa hiyo niwashukuru kwa huo ushirikiano. Lakini jambo lingine, namna ambavyo kwenye jamii wanashirikiana kwenye jambo hili lilipotokea, watu wamejitokeza kuwapa pole familia zilizopoteza ndugu, lakini kushirikiana kwa pamoja kutafuta ile miili pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kweli wenzetu pia wa vyombo vya usalama kwa kuhakikisha wanawatafuta hawa marehemu mpaka wanawapata, lakini pia kwa ujumla serikali kwa namna ilivyoshughulika na haya mazishi, pamoja na kwamba sikuwepo, lakini nilipata taarifa kwamba wametoa michango ya kusafirisha hawa watu, lakini pia kwenye maziko yao wametoa vyakula. Kwa hiyo niwashukuru sana serikali kwa hili jambo kubwa waliotufanyia sisi wana Mwasanga na Tembela kwa hii changamoto tulioipata. Kwa hiyo jambo lingine ni kuja sasa kuangalia mazingira ili tuone namna bora ya kushauriana na serikali nini kinaweza kufanyika hapa kwa haraka ili watu wa maeneo haya wasikose huduma. Kama hivi tumemsikia Mheshimiwa Diwani Okola akieleza kwamba kuna sehemu ambayo anajaribu kuangalia kama wanaweza kuitumia kwa muda huu, lakini kwa sababu mvua ni nyingi, maana yake hata pale panaweza pasitumike vizuri. Kwa hiyo katika mazingira hayo nitoe wito kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kuboresha lile eneo ambalo linaweza kutumika kwa muda, wakati serikali ikijipanga kuja kujenga daraja ambalo litakuwa madhubuti zaidi bila kuleta maafa haya. Na kwa sababu hii ni mara ya tatu hii sehemu inakatika, maana yake ni kwamba lazima kuangalia namna bora ya kuiangalia hii sehemu na kuona wataalamu wanaweza kutusaidiaje ili isitokee tena hiyo changamoto ya kukatika na pengine kuleta maafa kama ambavyo safari hii ndio imeleta maafa. Huko nyuma hatujawahi kupata maafa, lakini sasa tumepata maafa. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa jamii kukaa na watoto kwa karibu kipindi hiki cha mvua. Mvua ni nyingi na maji ni mengi, kwa hiyo akiwa mtoto mdogo anaweza asijue kwamba maji ni mengi kiasi gani. Tuendelee kukaa nao watoto wetu karibu ili zisitokee hizi changamoto.
Lakini kuhusu Mheshimiwa daraja, kuna jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi ili kwa taratibu za kijeshi, na wakamwambia kwamba Waziri wa Ulinzi atawasiliana na mkuu wa majeshi ili kuona msaada gani wa haraka ambao jeshi linaweza likatusaidia, kwa sababu makao makuu ya mambo ya ujenzi na nini yako Songea huko. Kwa hiyo wataangalia kitu gani kinachowezekana ili kuona kuunganisha wananchi wetu. Maana kama mheshimiwa unavyoona wananchi hakuna mawasiliano kabisa. Na huku pia ukitoka Tembela na kuendelea huko kuna Mbeya vijijini. Kwa hiyo na Mbeya vijijini hili ni daraja lao ya. Kwa hiyo katika huku kumetenga watu wengi sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia Kila linalowezekana angalau kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaunganishwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo TARURA, TANROADS ambao pia nao wameahidi kuwa na sisi bega kwa bega na TARURA, lakini pia na msaada wa jeshi. Unajua tena jeshi wako ni watu wa haraka, wana nguvu na vifaa na nini, lakini all in all, kwa sababu serikali hii ni ya watu, inataka kuona watu wake hawateseki. Kwa hiyo tunaendelea Mheshimiwa kuona kwamba maunganiko haya yafanyike haraka iwezekanavyo.